Azimio la Umoja One Kenya katika kaunti ya Nairobi, kikiongozwa na mwaniaji wa ubunge wa Dagoretti South Dennis Waweru, katibu mwandamizi katika Wizara ya Huduma za Umma na Jinsia Rachel Shebesh na mbunge wa Westlands Tim Wanyonyi, kimeendeleza kampeni jijini Nairobi na viunga vyake. Wakizuru maeneo kama vile Westlands na Dagoretti, wanasiasa hao waliwapigia debe Raila Odinga na Martha Karua, Polycarp Igathe na vilevile Edwin Sifuna, wakiwataja kuwa viongozi shupavu, huku wakielezea matumaini ya kuwabwaga wapinzani wao kwenye kinyang'anyiro hicho. Wanyonyi na Waweru walikariri haja ya kuichagua serikali ya Azimio la Umoja, wakiwataja Raila Odinga na Martha Karua kuwa viongozi wanaoaminika na wasiobahatisha katika majukumu yao.
As Nairobi, Tim is our senior. Ni kweli ama si kweli? Hata kwa record ya the best MP, sio Nairobi mzima, Kenya mzima, ni huyu Tim Wanyonyi. Kama kuna wabunge hawajajua kupanga kazi, mwalimu wao ni nani? Tim Wanyonyi. Therefore team, ukiingia kwa bunge, sisi hatutakuwa tumemaliza kazi yetu kama watu wa Nairobi. We are going to lobby for the biggest position that can be given in Nairobi, hata kama ni chair, hata kama ni deputy speaker, ile kitu utataka utuambie team. Because the sacrifice you have made is a very mature sacrifice.
Mimi leo nimeita wageni na mimi nataka team leo aongoze declaration ya Waluhya katika Dagoretti South, kwamba kiti ya mbunge ya Dagoretti South wakati huu hatubahatishi, tutapelekea baba na Dennis Waweru. Sawa sawa, tumesikizana? Azimio. Sasa ya tatu, si mnapenda baba? Mtachagua baba? Si mkichagua baba lazima mtafutie yeye askari bunge. Mimi nataka mkumbuke kitu moja, kama baba yeye ni bunduki, mimi ndio nitakuwa risasi ya baba katika bunge.
Si mnajua Gakure alikuwa anataka, lakini alisimama na mimi, sio Ngatia na sio Gakure. Na ndio maana nimekuja hapa